Mimi ni afisa uhifadhi daraja la kwanza Themistocles Martin Bita, mkuu wa idara ya utalii katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Hapa tulipo ni Kasenda, moja ya geti la kuingilia katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Historia ya hifadhi yetu ni kwamba ilikuwa hifadhi ya taifa kuanzia tarehe 18 Januari mwaka 1977. Shughuli zinazofanyika katika hifadhi ya taifa ya Rubondo kwa maana ya shughuli za utalii, tuna utalii wa aina tano. Tuna utalii wa kutembea kwa miguu ambapo mgeni anapata fursa ya kusindikizwa na askari akiwa salama kabisa kwenda kuviona vivutio vyetu, na hiyo inamsaidia kuwa karibu na vivutio kwa sababu anakuwa anatembea kwa miguu. Lakini pia tuna utalii wa kwenye maji wa aina mbili. Tuna uvuvi wa kitalii, lakini pia tuna utalii unaoitwa lake excursion. Sasa kwenye uvuvi wa kitalii ni pale ambapo mgeni anapata nafasi ya kuvua samaki kwa mikono yake mwenyewe, lakini kwa kutumia ndoano maalum ambazo tunampatia. Kwenye utalii mwingine wa ziwani ni pale ambapo mgeni anapanda boti, anapata nafasi ya kuangalia vivutio kwa masaa 4 akiwa anaelea kwenye ziwa Victoria ambalo kimsingi ni la pili kwa ukubwa duniani. Kwa hiyo mgeni anapata nafasi ya kuona ndege wengi, anapata nafasi ya kuona viboko, anapata nafasi ya kuona mamba, anapata nafasi ya kuona twiga na tembo. Lakini utalii mwingine tulionao katika hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo ni utalii wa sokwe. Sisi tuna sokwe ambao sasa hivi wanakaribiwa kuwa zaidi ya 60. Kwa hiyo mgeni anapata nafasi ya kuungana na kundi la wazoeshaji wa sokwe, anakwenda porini, tunampa muda wa kutosha, anapata nafasi ya kuona sokwe. Lakini pia Rubondo japo ni kisiwa, tuna utalii wa kuangalia vivutio ukiwa ndani ya gari. Hii maarufu ni game drive, pale ambapo mgeni atapata nafasi ya kuzunguka katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo, lakini bila kuteremka kwenye gari, ili aweze kuona vivutio mahususi tembo, aweze kuona twiga, aone nguruwe pori na viumbe vingine ambavyo vinapatikana katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Lakini pia anapata nafasi ya kuzunguka katika msitu mnene ambao kimsingi Rubondo ni kwa asilimia 80 ni msitu. Kwa hiyo mgeni anapata ile ladha ya kupita ndani ya msitu kwa muda mrefu, na msitu wa Rubondo kimsingi unafanana na misitu ya Kongo. Sasa kwa utaratibu wa malazi, Rubondo ina maeneo ya kulala watalii ambayo ni mazuri kabisa, kwamba ukifika unaweza kujiona kama uko katika maeneo mengine mazuri ambayo yanatunzwa kwa viwango vya kimataifa. Rubondo ni roho ya ziwa Victoria, kwa sababu hizo kilomita za mraba 220 ambazo zimehifadhiwa zinatumika sasa kama mazalia ya samaki ambao mwisho wa siku wanasambaa kwenye ziwa zima la Victoria ambalo kimsingi ni la pili kwa ukubwa duniani.
Ni afisa hifadhi daraja pili Shaibu Utenga, nasimamia mradi wa kuzoesha sokwe Rubondo. Utalii wa sokwe kwa sasa hivi unaendelea vizuri. Wasokwe hawa tumewazoesha sisi wenyewe wa Tanzania na wameshazoea, na sasa hivi tunaweza tukawaona sokwe wakiwa kuta wanaendelea na majukumu yao kama kutafuta chakula na kula, unakuta wanawinda, utakuta wanarina asali na shughuli nyingine zote. Kama nilivyosema mwanzoni, sokwe mnavyojua kwamba tunafanana nao 98%. Sasa hao wanyama wana shughuli zao zinafanana na za binadamu. Ndio maana nimesema kwamba ukienda ukiwa nao karibu hiyo mita 10 unakuta wanaendelea na shughuli zao. Shughuli zinafanyika kama za kibinadamu. Hao wanyama unakuta wanakaa, wanakuwa na vikao vyao, wanatafuta chakula, wanawinda. Utakuta wanapokuwa wanawinda wanafanya, yani wanatega lile windo, wanalikamata, na wakishapata na hapa sana wanawinda sana hawa wanyama wanaoitwa nzohe pamoja na pongo. Na wanapokuwa wamewinda utakuta wanagawa kulingana na nafasi za yale madume. Kwa hiyo anapewa kwanza yule mkubwa kabisa ambaye kwa wakati huo anachukua ile nafasi kubwa ya ile nyama, afu baadaye pia anawagawia na wengine.
Na mambo mengine ambayo utakuta wanafanya kama kutoana chawa, utakuta wanabusiana, yani kama mambo yote ya kibinadamu yanavyofanyika, ndiyo mambo ambayo watalii wakiwa porini kule msituni waendelea kufurahia hilo zao la sokwe kulingana na shughuli ambazo unakuta wanazifanya kwa wakati huo kwa siku hiyo. Wageni sasa hivi ni zao wa sokwe ndo zao la utalii sasa hivi linaloongoza kwa hifadhi ya taifa ya Rubondo. Kwa sasa hivi tunakuwa na wageni zaidi ya 20 mpaka 25 kwa mwezi. Tunapokea hao wageni kwa ajili ya kwenda kuona hawa sokwe na kufurahia shughuli zao huko porini.
Na msaidizi wa uhifadhi Moronda B Moronda ambaye nasimamia hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Hifadhi yetu ni nzuri na iko katika ziwa Victoria na ndio hifadhi pekee ambayo tunasema ni mazalia ya samaki na ina wanyama pia aina mbalimbali kuanzia hawa sokwe mtu, kuna tembo, twiga, halafu kuna mbega wale wenye rangi nyeupe na nyeusi, halafu kuna wanyama wengine aina mbalimbali pia mamba na viboko. Mwake pia una msitu ule mzito kabisa ambao ukiingia ndani unapata mandhari nzuri na hewa safi. Kando na hapo unapata tuna beach. Beach zetu ziko vizuri ambapo ukikaa unapata pepo mwanana katika eneo la ziwa Victoria. Kwa hiyo ni maeneo mazuri sana ya kutembelea kwa wakazi wa Tanzania wote kwa ujumla na watu wa nchi za nje. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yana mvuto wa pekee kwa watu ambao wanapenda kuja kama familia zao na marafiki na ndugu mbalimbali, na wale ambao wanapenda kupata sehemu ambayo wanaweza kutuliza mioyo yao waje kutembea katika hifadhi yetu ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, na kuwa ni mteja wetu wa mara kwa mara, atakuwa anatembelea hifadhi mara kwa mara. Lakini pamoja na kutembelea hifadhi, kuna shughuli mbalimbali za kutembea kwa miguu, unaenda kuangalia wanyama. Hifadhi haina wale wanyama wakali sana ambao kuna wanyama wa kawaida, tembo, lakini tunaongoza watu wanatembea katika maeneo haya. Lakini unafanya uvuvi pia ule wa kitalii, kwa sababu ni mazalia ya samaki. Uhakika wa kupata samaki wakati unavua uko 100%. Na tuna mpango sasa wa kuanzisha huduma za kutalii kupitia feri yetu ambayo ina uwezo wa kubeba watu 50 pamoja na magari 4. Na utaratibu wa kutalii katika maeneo ya ziwa ni mzuri kwa sababu unaweza ukatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukawa unapata chakula ndani ya feri, lakini pia ukawa unaangalia mandhari ya hifadhi kwa uzuri wake. Na utalii unatakiwa upate nafasi ya kuweza kutembea na kuangalia kwa muda wa kutosha, na sio kuja kukimbia na kurudi. Ukitalii ukiwa unajipa muda wa leisure, hata kama ni siku nzima, itakusaidia kuweza kufaidi unapotembelea hifadhi.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.